Allahi wabarakatuh. Ni kongamano la siku ya pili kwa upande wa shekhe wetu Fadilata Sheikh Kombo Ally Fundi, shekhe mashuhuri, shekhe maarufu, mwalimu wetu, mlezi wetu, mzazi wetu, akiwa ametutembelea toka jana tarehe 20 katika jiji letu la Mbeya, kapokewa na Umoja wa Maimamu jiji la Mbeya, na hii itakuwa ni kongamano lake la pili baada ya kongamano la jana lililofanyika pale msikiti wa Forest fi sabilillahi, kuzungumza na kina baba na walimu pamoja na maimamu. Na leo hili ni kongamano la kina mama wa mama wa Mbeya kutoka za jiji hili. Naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha mashekhe wetu waliokuwa hapa mbele ili tuweze kuanza muhadhara wetu kupitia mpendwa wetu na shekhe wetu. Kabla sijamtaja muhadhiri wetu, lakini muhadhiri amepokewa na mashekhe zetu. Mwenyeji wa shekhe wetu aliopokewa hapa jijini Mbeya, naomba nimtambulishe Shekhe Idi Omar Mwinyi Pembe, ni imamu msikiti wa Sai, lakini makamu mwenyekiti Umoja wa Maimamu jiji la Mbeya. Yeye ndo mwenyeji, amempokea kwa niaba ya maimamu wote. Lakini vile vile tunaye Sheikh Dr. Hassan Mbarazi, ni kadhi wa mkoa wa Mbeya, na walilahi alhamdu wal minna, pia ni mwanafunzi wa Sheikh Kombo. Karibu sana Sheikh Kadhi. Tunaye Sheikh Mahmud Mangula, ni imamu msikiti wa Uyole, na Sheikh atakuwa na muhadhara Uyole siku ya Jumanne, muhadhara wa kina baba pale msikitini. Hao ni viongozi wetu wanaoambatana na Shekhe kwa ajili ya kuweza kumsindikiza katika mazungumzo yake. Lakini tuna vyombo vyetu vya habari, media. Tunaye Sheikh Ali Kombo ambaye ni mtoto wa shekhe wetu, anafuatana naye kwenye msafara, naye ni cameraman yuko amesimama hapa mbele yangu. Lakini vile vile tunaye Ustaz Khery Katanga ambaye naye pia ni kamera wetu, anapatikana Khery Online pamoja na Mahasin TV. Muhadhara wetu huu utarushwa kwenye vyombo mbalimbali ikiwepo hiyo Mahasin TV kama mnavyoiona hii logo hapa mbele, lakini pia utaipata kwenye Facebook na Instagram kwa anwani ya Shekhe. Mtawaeleza baadaye kwamba Shekhe anapatikana kwenye YouTube kwa anwani ipi, na ukiingia FB au Instagram unampata kwa anwani gani. Hilo tutaelezana baadaye mtakapokuwa mmefika wote. Kwa nafasi hii sasa, baada ya utambulisho huo, muhadhiri wetu ambaye nitakiwa aje akalie kiti hapa na tumkaribishe kwa heshima na bashasha, na muwe makini kwenye mada nzuri atakayekuja kuiwasilisha, mada nzito ambayo mmeipata nyinyi na wala sio wengine. Ni Sheikh kwa jina maarufu Shekh Kombo Ally Fundi kutoka Iringa. Na sasa nichukue nafasi hii bila kupoteza muda niweze kumkaribisha mimi kama imamu wa msikiti huu Sheikh Ibrahim Bombo, lakini kwa niaba ya uongozi wa msikiti huu kiongozwa na mwenyekiti wetu Sheikh Dur Muhammad Isa ambaye ndo mwenyekiti wa taasisi ya Dhinureni, vile vile ni mwenyekiti wa msikiti, nao pia wako na furaha kubwa kupokea ugeni huu kwa siku ya leo. Sheikh Kombo, falyatafadhal mashkuran maajura. Naomba kamera ziwe off kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, tunamshukuru Allah aliyetupa Qur'ani ambayo ni mwongozo, ni hoja, ni nuru iliyo wazi inayotuongoza, inayotuonyesha mwanga katika maisha yetu ya kila siku. Tunamshukuru Allah kutupa nuru hii. Alhamdulillah. Allah akatuamrisha tushikamane nayo vizuri, tudumu nayo, na akatuahidi tukifanya hivyo atatupa rehma zake na fadhila zake na mwongozo utapatikana tu kwetu. Akatuambia maneno hayo ndani ya Qur'ani kwenye Suratun Nisa aya 174 akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, enyi watu, kwa hakika imekuja kwenu hoja ya wazi kutoka kwa Bwana wenu, na tumekushushieni nuru, tumekushushieni nuru wazi wazi yenye kuonyesha kila kitu. Fa amma alladhina amanu wa'tasamu bihi, wale ambao wataamini vizuri wakashikamana nayo vizuri, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl, atawaingiza Allah katika rehma zake na kuwapa fadhila zake. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na atawaongoza Allah kwake yeye, atawaongoza njia ya sawasawa itakawapeleka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum, Allah atujalie katika hao. Tunamshukuru Allah ambaye ametubainishia vipi tujipendekeze kwake ili atupende. Amekwisha tuwekea wazi hilo. Tufanyeje ili atupende, ili atusamehe, atuondolee dhiki za nafsi zetu? Tufanye nini ifikie hali hiyo? Akasema maneno haya, qul, sema Mtume, uambie watu hawa, in kuntum tuhibbuna Allaha, kama nyi mnampenda Allah na mnataka na yeye akupendeni, akuondoleeni matatizo, fattabi'uni. Anaambiwa Mtume atuambie fattabi'uni, nifuateni mimi, mimi nitakushikeni mkono, nifuateni mimi. Mkifanya hivyo, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni dhambi zenu, makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe kwa wanaoomba msamaha na ni mwenye huruma sana kwa kila anayehitaji rahma za Allah. Allah ana huruma namna hizi mbili. Kuna huruma na rahma zake hizi anazipata mtu hata asiyezitaka. Hizi sio za kujivunia hizi. Kuna watu wanamtukana Mungu na rahma hizo wanapata. Mvua, jua, ni rehma za Mungu hizo, ama sivyo? Kuvuta pumzi, kuona, ni rehma za Mungu sizo?
Ndizo eh? Kuna watu wanamtukana Mungu na wanavuta pumzi, hajawakata, hajawakatia hiyo. Hawamkubali kamwe kuwa yuko. Wanapata rehema hizo, wanapata chakula, wanapata mali, lakini ukijipendekeza kwa Allah kuna rehema nyingine ambazo utazipata kwa kujipendekeza. Yaani hapo nikupeni mfano hai kabla sijakwenda mbele. Kwa mfano, mzazi ana watoto wake watano, sita, atatoa huduma? Hatoi kwa watoto wake wote? Atatoa? Hata yule anayemkorofisha anampa huduma? Hampi? Anampa kwa kutarajia kwamba huenda siku moja atakuwa mzuri, na yeye ni mlezi, atampa chakula, atampa mavazi, atamwekea pa kulala vizuri kama wenzake. Lakini kwa sababu ya ukorofi wake kuna vitu fulani atavikosa. Kwa mfano, yule mtiifu sana akifanya kitu, mzazi wake anamwambia, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mambo yako, Mwenyezi Mungu akufanyie hili, akufanyie hili. Huyu mwingine yeye ni kula kunywa, ambe wewe wewe wewe, hapati ile Mungu akufanyie hivi. Sasa ile Mungu akufanyie rehma, akufanyie hivi, ile ni rahma hasa ambayo anaipata huyu kwa kujipendekeza kwa mzazi wake. Ndivyo sivyo? Ndivyo eh? Na sisi tukijipendekeza kwa Allah kuna rehma ambazo tutazipata, na njia moja nzuri ya kujipendekeza kwa Allah ni kuhakikisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunayaweka mbele yetu, tunayafuata. Na Allah akatupa tahadhari moja katika Suratul Ra'd, sura ya 13, Ar-Ra'd, kwenye aya ya 11 Allah akasema hivi: Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah kwa kawaida habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe wao yaliyomo ndani yao. Yaani hivi, sikiliza vizuri hapo. Allah habadilishi yaliyoko kwa watu kama hivi: ikiwa Allah amekuneemesheni, amekupeni neema, Allah habadilishi akawanyang'anya, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu hao wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Kubadilisha vipi? Kubadilisha namna gani? Kwa kawaida ukipewa neema unatakiwa ufanye nini? Mpo na mimi au? Unatakiwa ushukuru au ukufuru? Hewa. Ukipewa neema unatakiwa ushukuru. Allah habadilishi kumnyang'anya mtu neema aliyompa mpaka iwe amebadilisha yeye ndani ya nafsi yake. Alipewa neema, kama atashukuru, Allah habadilishi neema hizo, zitaendelea kuwepo, bali ataziongeza. Lakini akibadilisha yaliyomo ndani ya nafsi yake akawa hakushukuru, sasa basi Allah humnyang'anya hiyo neema. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah habadilishi yaliyoko kwa watu. Akiwapa neema wakishukuru hawanyang'anyi. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yaliyomo ndani yao. Wamebadilisha nini? Walitakiwa washukuru, wamekufuru, atawanyang'anya. Na akiwanyang'anya, sikiliza ya pili sasa, akiwanyang'anya hatobadilisha kuwarudishia tena mpaka watubu. La yughayyiru, habadilishi kama amewanyang'anya. Ikiwa hawatubu basi hawarudishi mpaka watubu, wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao, warudishe tena kuomba msamaha, Mungu awape tena neema zao, waendelee kushukuru. Imekaa vizuri? Imeeleweka eh? Na ukiona mtu amepewa neema akawa hakushukuru, Mungu akampiga kidogo, akamnyang'anya, yani kwa kumpiga kidogo, bado akaendelea akawa hatubu, Mungu akampa neema tena vile vile, pamoja na kwamba hajatubu, huyo inatisha kwake, kwa sababu kunyang'anywa kidogo sio kuadhibiwa, ni kukumbushwa. Unapokumbushwa ukitubu, Mungu anakurudishia umetubu. Lakini ukiona mtu mbona hajatubu na bado Mungu amemfungulia tu, amemfungulia tu neema, amemfungulia, huyu mtu ujue ni hatari. Hii ya sasa sio kukumbushwa, anaadhibiwa kwa kupewa, kwa sababu Allah atakuja mchukua ghafla kama alivyomfanya Firaun na Qarun. Imekaa vizuri? Imeeleweka? Kwa hiyo tunapopigwa kidogo unakumbushwa wewe hukushukuru, Mungu amekukumbusha, unarudi unashukuru, unatubu. Ukitubu Mungu anakurudishia neema, uko salama. Lakini ukibakia bado vile vile na ukasema kama Mungu mwenyewe amekasirika, mbona amenirudishia neema hii? Sasa ujue ni ukigongwa ni maasalama hii, unaondoka hii, unaondoka vibaya. Allah atulinde na hali hiyo. Ujumbe wangu baada ya utangulizi huu, ujumbe ni nini? Sikiliza vizuri. Zama tulizonazo imefikia wakati, kwa sababu ya maendeleo mengi, kuna vitu Mungu akivizungumza au mtume akivizungumza tunaona kama mbona kama haviingii akilini hivi, kwa sababu ya maendeleo. Watu wako kwenye science na technology. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaongea kitu au mtume anaongea kitu, ikiwa hakijathibiti thibiti hivi kwenye maabara zetu, tunaona kama haiwezekani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wakasema hasa jambo hilo hakuna. Wengine hawasemi ila wanapotezea tu. Jambo gani nataka kuzungumza? Lisikilize vizuri. Nataka kuwakumbusha leo ubaya wa jicho na hasadi. Ubaya wa jicho na husda. Wengi wetu leo hii kwa sababu ya maendeleo wanaona kama hakuna vitu hivyo, wanahisi kama hakuna jicho, kama vile husda hakuna ni vitu vya kufikirika. Kumbe sivyo. Kama Mungu amezungumza kitu kipo, au mtume amezungumza mtu kipo, wewe hujajua kipo namna gani, usiseme hakuna. Ni wewe tu hujui. Utakuwa ni wewe tu hujui, lakini kipo. Sasa kuhusu jicho kuwa lipo, na kupeni utangulizi kwenye hilo. Qur'ani ilimsajili mzee Yaqubu alayhi salam kwenye surati Yusuf aya ya 67, baada ya tukio la Nabii Yusuf amepotea muda mrefu na baba hajakata tamaa bado, anahisi kwamba Yusuf bado yuko hai. Alipoambia watoto wake, nendeni mumtafute Yusufu, fanyeni kila namna, chimbeni chimbeni kila pahali, ulizeni, fanyeni udadisi. Kuna wakati aliwaambia maneno haya, waqala, na akasema mzee Yaqub, ya baniya, enyi watoto wangu, anawaambia watoto wake wale wakubwa wale, la tadkhulu min babin wahidin, msiingie mnapokwenda Misri kwenye lango moja. Kuna malango ya kuingilia miji kule zamani, watu wanapenda kuweka kama kuna kuta, lakini mnaingia kwenye lango fulani, na kuna lango jingine linalindwa na askari, na lango jingine linalindwa na askari. Akawaambia wanawe, la tadkhulu min babin wahidin, msiingie kwenye mlango mmoja, Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ingieni kwenye milango tofauti tofauti. Wanawe ni wengi, halafu vijana wakubwa wana nguvu. Mzee anawaambia msipitie kwenye sehemu moja mkiingia kwenye mji, ingieni milango tofauti tofauti. Akawaambia wama ughni ankum min Allahi min shay'in, wala mimi siwezi kuzuia kitu ambacho Allah akiwa amekiandika kwenu kitokee, siwezi kuzuia. Manake nina jambo fulani naliogopea kwenu, lakini siwezi kuzuia kadari ya Mungu. Mzee alikuwa ana wasiwasi imma katika moja katika mambo mawili au yote. Moja, wakiingia kwenye sehemu moja, kama kuna jambo baya likiwatokea linawatokea kwa pamoja, au watu kuwashuku nyinyi ni kina nani, mbona mmefanana fanana hivi? Au ndio hiyo jambo baya, kama ni jicho mnaweza mkapata husda kwa kuwa kundi moja mmepita pahali pamoja, ndugu wa baba mmoja, nyinyi msipite sehemu moja. Lakini siwezi kuwakinga na lolote ambalo kama Allah ametaka liwatokee. Inil hukmu illa lillah, hakuna ninaloweza kulifanya mimi nikalipitisha ila ambalo Allah amekwisha lihukumu yeye. Alaihi tawakkaltu, yeye nimemtegemea, nimetegemeza mambo yangu. Wa alaihi falyatawakkalil mutawakkilun, na kwake Allah wategemeze mambo yao wenye kutegemeza. Mzee Yakubu alikuwa na kitu anakiogopea kisiwapate watoto wake, ijapokuwa hawezi kuzuia hukumu ya Mungu. Yeye amechukua tahadhari kuwaambia msifanye hivi, msijionyeshe kwa pamoja hivi. Na hilo Mungu akalikiri, akalikubali, akatusajilia hivi kwenye sura ya 68. Akasema wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu, na mzee Yakubu alikuwa anayo elimu katika tuliyomfundisha. Maanake kama kuna jicho Nabii Yakubu anajua lipo, kama kuna husda Nabii Yakubu anajua imefundishwa kwake ipo. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui hilo. Sasa katika ambao wengi hawajui hilo ni kama jamii yetu ya sasa inapuuzia jambo hilo kuwa hawalijui na wanaona kama ni kitu hakipo. Nataka nikwambie kitu ndugu yangu. Nimependa nizungumze somo hili kwa maksudi, kwa kinamano. Kwa mfano, itokee Mungu amekuruzuku watoto wanne au watano au zaidi, alafu Mungu akawapa kipaji, wana uwezo mkubwa wa ufahamu, wakisoma wanapasi vizuri, alafu Mungu akakuruzuku una uwezo wa kimaisha, unawavisha vizuri. Imetokea watoto wako umewasomesha shuleni au madrasa, kila mmoja amepata nafasi ya juu. Mumekaa kwenye kikao chenu, unasifia huyu amepata nafasi ya kwanza, huyu amepata zawadi hii na hii na hii, yule amepata hiki na hiki. Akatokea mwenzio mmoja, Mungu hajamruzuku mtoto, au amemruzuku mtoto au wawili wana utundu au fahamu zao ziko chini kidogo, hawapati nafasi kama za wakwako. Sifa zile unapozitoa pale, yule anabeba vipi? Bila kukusudia ubaya, nafsi tu inabebaje? Inabeba vipi? Kwa furaha sana au inapata tabu? Tuko pamoja? Wewe unasifia wa kwako pale, huyu amepata nafasi ya kwanza, yule amechukua zawadi zote zinazotokea za shule ya nidhamu na nini na nini na nini, yote amepata, na huyu sijui amepata hiki na amepata hiki. Yeye naye yuko pale, anao watoto wake wawili, pengine hawajapata zawadi yoyote na pengine ufahamu uko chini. Kwani yeye amemkosea Mungu nini mpaka ikatokea kwake hiyo? Sifa zako zile unamjeruhi au humjeruhi? Unamjeruhi, eh? Haya, jingine, Mungu amekupa taufiki, Ulikuwa na uwezo wa kipesa na ulikuwa unaumwa kidogo ukafanyiwa matibabu, ukaenda wapi sijui, ukaenda India, ukaenda wapi, ukatibiwa, ukatibiwa, umerudi. Baada ya kurudi, wakati wa kutoa zile shukurani kwa Allah, lakini ukawa unazungumza kwa namna ya majivuno, nimekwenda, nimekaa hoteli ya hali ya juu sana na nimepata matibabu, nimepimwa kila kitu, kila kitu kimepimwa vizuri, gharama kubwa, lakini hivi na hivi, ukajisifu. Kuna mwenzio mmoja hata Panadol inamsumbua wakati akiwa anaumwa. Sifa zako hizi kwake ni kitu gani kinakuwa? Jeraha au hakusifu? Jeraha kwake, ndivyo sivyo? Kwa hiyo tuwe makini kidogo kwenye mambo kama haya. Ilikuwa hata kama unatoa shukurani kwa kuwa Mungu amekufanyia wepesi, ukaenda kwenye matibabu na umekaa kwenye hoteli ya hali ya juu, usitaje mambo yote hayo mbele ya watu ambao unajua wengine hawamiliki chochote katika hivyo. Sema tu alhamdulillah, Mungu aliniwezesha, nimefika, nimetibiwa, nimerudi salama, alhamdulillah, nimepona. Mwenyezi Mungu asituletee maradhi ya kutusumbua. Unasema kwa namna ambayo hata kama kuna mwingine ni mgonjwa unamfariji, Mungu asitupe maradhi mazito mazito ya kutusumbua, na yeye atakuwa anaitikia amin. Na akitupa maradhi atupe namna ya kuweza kujitibu, ataitikia amin. Hiyo itakuwa angalau umempa faraja mwingine. Lakini pale unapojisifia umekwenda umekaa hoteli moja 5 stars, alafu sijui umekwenda wapi, umetibiwa madaktari wazuri kule, lakini gharama mmetoa kiasi fulani. Hivi vitu hivi vinasababisha kitu ambacho we hukijui, na pengine mtu wala hakusudii kufanya hivyo, basi tu imejitokeza kutokana na maneno yako na matangazo yako. Tuangalie sana, Allah akikupa neema, zidi kuwa mnyenyekevu ili neema ile idumu. Usionyeshe kujipandisha kwa sababu ya neema ile, unaleta fujo. Kuna watu wanaumia kwa kufanya kwako hivyo. Naposema hivi, nashukuru kwamba alhamdulillah wako watu wengine Mungu amewapa neema, lakini ni wanyenyekevu na Mwenyezi Mungu awadumishe. Na sisi wengine pia tukiwa tuna mapungufu, Mwenyezi Mungu atunyooshe, tuwe wanyenyekevu pia tukipewa neema. Wako ambao kwa kweli Mungu anawapa neema kubwa, lakini wako karibu sana na wenzao na wanatoa huduma, na wakiitwa na wenzao kwenye vikao vyovyote wanaitikia, hawana kiburi kwa sababu ya neema walizonazo. Mungu atufanye wote tuwe kama hivyo. Tusijifaharishe kwa neema ambazo zipo kwetu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia hivi katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, al-ainu haqqun, jicho ni jambo lipo. Sio jicho kuwepo hapa, hili tunaliona. Jicho lile tunalosema kijicho, lugha nyingine si iko hivyo, sio? Kijicho, yani lile jicho lile la mtu kumdhuru mwingine. Mtume anasema al-ainu haqqun, jicho la kudhuru hili ni jambo lipo. Sikiliza lilivyosisitizwa sasa. Walau kana shay'un sabiqul qadar, lau kama kungekuwa kitu kingeishinda qadar, kikaitangulia qadar, kama kikishindanishwa na qadar hicho kitu kishindane, la sabaqathu al-ainu, jicho ndio lingeishinda qadar. Kama kuna kitu kingeshindanishwa na qadar, basi kama kitu hicho kitashinda, ni jicho lingeitangulia qadar. Haina maana kwamba jicho linashinda qadar, sio hivyo. Ni msisitizo, kama kuna kitu kingekuwa kikishindanishwa na qadar kingeshinda, kitu hicho kingekuwa ni jicho. Huo ni msisitizo wa kusema jicho lipo na linadhuru, linasumbua, baya sana lipo, linadhuru binadamu, linadhuru na wanyama, linadhuru hata mali. Tena Inawezekana mtu akafanya jicho hata kwa mtu wake wa karibu, bali kuna wakati anaweza akajidhuru kwa jicho hata yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe akajishangaa, akaona nimekuwa mzuri, nimefanikiwa, kumbe anajidhuru hivyo. Ilikuwa hata mwenyewe pia ajiombee dua akiona hivyo, jinsi ambavyo jicho lipo. Jicho huwa ni mtazamo fulani unaoonekana kama vile ni mzuri, lakini ndani yake umebeba kitu cha husda. Mara nyingi iko hivyo. Mtu hawezi kujihusudu mwenyewe, lakini ule mshangao aliojishangao anaweza akajiumiza. Lakini kwa mtu mwingine anaonekana kama ameangalia kwa uzuri, lakini nafsi ilikuwa haipendi kuwa angepata yeye huyo anayemtizama. Kwa hiyo jicho linadhuru katika mtindo huo. Jicho linatoa vitu ambavyo vinamfikia mtu anadhurika kama mtu yule hana kinga. Kama ambavyo husda inamfikia mtu mwenye kuhusudiwa kama mtu huyo hana kinga. Sasa tunapotangaza wenyewe mambo yetu, tunajijua tuna kinga? Na kama hata kinga unazo, unajitangaza kila siku. Kama ilikuwa kila siku unapigwa mawe, kioo chako kimevumiliwa jiwe la kwanza, la pili, la tatu, litapiga la nne, litakuwa na nguvu, litapasua. Ndivyo sivyo? Kwa sababu umejitangaza in kila siku unagongwa. Kwa hiyo jicho lipo. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra, jicho linaweza likamuingiza mtu kaburini. Watudkhilu waljamala alqidra, na linamuingiza ngamia kwenye kijungu akaliwa. Mtu tudkhilu arrajula alqabra, jicho linamuingiza mtu kwenye kaburi, kwa sababu hawezi akachinjwa akaliwa huyu, limempiga papo, ameanguka chini, anazikwa. Ngamia mtu amempiga jicho ti, alikuwa na nguvu zake, ameanguka chini, nini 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 nini, ameanza kugaragara, basi watu watamchinja, watamla. Kwa hiyo ngamia ameingia kijunguni, ameliwa kwa sababu ya jicho. Na mtu kwa kuwa haliki, hakuna cha kumfanya, watu watataka kumtibu, ameshindwa. Lahu bil baraka, amuombee baraka, yani aseme Allahumma barik lahu, Allahumma barik alayhi, barakallahu laka au barakallahu alaik, Mungu akubariki. Imekaa vizuri hiyo? Tuko pamoja? Sio umeona kitu unasema sio mchezo, bwana amepata yule, hii unamuua. Hiyo sio mchezo, anakufa huyu. Hey, Mungu amewapa wao tu, umeshamuua. Lakini ulipoona hivyo cha kumshangaza, cha kukushangaza, ukasema Mwenyezi Mungu ambariki. Mashallah, Mungu amempa kitu kizuri, amtilie baraka, amkinge na shari. Umemwombea dua, basi atapata salama. Lakini tupu tupu hizi zinaua. Katoto kazuri zuri, mashallah, amekibeba. Hey, kanini nini? Kazuri zuri, unakiua. Sema Mungu akitilie baraka, akilinde na shari. Mwenyezi Mungu amlinde na shari, amtilie baraka, muombe dua. Usimshangae shangae tu. Na watoto maskini ndio wanaopata jicho sana. Si unajua maumbile ya mtoto yanapendeza, ndivyo sivyo? Vichanga changa vinapendeza. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alikaona katoto kanapendeza, akasema Ebu kichafueni kidogo kwenye kidevu chake, kiingizeni wanja mweusi kwenye kidevu chake. Wanja si mweusi? Katoto kazuri cheupe kinang'aa, kadevu kadogodogo kanapendeza. Akasema kitieni weusi hapa, ili nini? Ule weusi jicho likifika linaanza kuona kule kuchafuliwa. Na hiyo nimeiona hata wazee wengi wanawaambia watoto wao, huyu mpake pake wanja wa ovyo ovyo. Hamjaona vichanga wanapakwa wanja ovyo ovyo? Wanja mbaya baya hivi anapakwa mnene mnene hivi kwa kidole. Ile ni hikma ya kupoteza sura nzuri, kwa sababu kama ukimpaka wanja mzuri kama wa mtu mzima umemzidisha urembo. Sasa usimpake mtoto wanja kama wa mtu mzima wa kumzidisha urembo, mpake wa kumchafua. Wanja umepakwa kwa kidole tu ovyo ovyo tu. Ili nini? Anayemshika pale usoni maneno yataanzia pale kwenye wanja. Umempaka wanja kama doli, yameishia hapo. Umemsalimisha. Kwa hiyo Uthman bin Affan ni sahaba wa Mtume, kwa kujua jicho linavyowagusa watoto akasema mchafueni kidogo, mpakeni weusi wanja, manake kwenye kidevu kile kipakeni kabisa, kichafuliwe. Nini? Kukimbiza. Sasa leo tofauti watu wengi watu wetu wanavyofanya, katoto kachanga kazuri zuri, mashallah, kamependeza, wanakivisha vizuri, wanakipaka na wanja mzuri wa mtu mzima, alafu wanakipiga picha kwenye profile. Mnamrusha kwenye profile huyu, mnamuua nyinyi. Msifanye hivyo. Na pengine mtu ni mtoto wake wa kwanza, basi amejiandaa kutafuta, ametafuta vya kutafuta, alafu anampiga picha kila siku, picha nyingine. Msifanye mama zangu, dada zangu, watoto wangu, wajukuu zangu, msifanye hivyo, mnajiumiza. Neema hazionyeshwi hivyo. Jicho lipo. Harusi zetu tunawaumiza mabinti wetu, mabibi harusi. Mnataka kumtoa siku 5 kwa mavazi ya asubuhi mengine, mchana mengine, jioni mengine. Leo amefanya hivi, amealikwa hapa, leo amealikwa pale, amealikwa. Wanamtoa tu siku 5, 6, 7, anatolewa tu. Hawezi kutolewa na nguo ile ile, ndivyo sivyo? Au anatolewa na nguo moja hiyo hiyo? We, siku 5 mtoe nguo hiyo hiyo? Lazima apambwe upya, apambwe upya. Sasa siku zote hizi kwa nini? Sikatazi kuambia watu labda kama Mungu amekupa neema msifurahi kwenye harusi zenu, lakini kwa kiasi basi. Mbona kila neema ikizidi mnamtoa sana, mnamuumiza, mnajitangaza sana, na atapigwa picha zitarushwa, zinakwenda kwa ndugu zake na nani na nani. Ndugu zake wengine Mungu hajawajalia kuozesha hata binti mmoja. Inakuwaje? Ndoa mnaiona, alafu baada ya siku 2 3 imeingia vitu ambavyo hata mvijui vimetokea wapi. Tafrani imeingia kwenye jamii, ndugu wanakasirishana, mke na mume wamekasirishana. Nini? Kuna jicho mnaingiza. Huku nyuma niliwahi kuzungumza nikawasema sema sana watu wa pwani pwani, sijui kama na huku yapo, wakawa wanafanya kuna kusasambura. Wanakuwa nguo zimeletwa zile alafu zinaonyeshwa mbele za watu, wanaimba sasambura, mama tuole, sijui tulole, mwana tulole, wanasambua sasambua zile nguo. Nikawasema sema sana zamani, jamani, acheni vitu hivyo, mnawatia nuhusi watoto wenu, mnawatia jicho na husda. Yanapungua pungua yale mambo, lakini sasa yamebakia haya ya watoto kuwaweka kwenye profaili na kuwa na neema. Mungu akikuruzuku chakula kizuri, mmepika siku moja ile, kikipikwa tu kimepigwa picha, kimerushwa. Ya jamaa, mnaporusha hivyo mnaona watu wote wamekula kama hivyo, wote wamepata kama hivyo ulivyopata wewe. Tusifanye mambo hayo. Kuonyesha neema zako, onyesha kwa namna ya kusaidia, sio kuwaonyesha waliokuwa hawana ili waumie. Msifanye hivyo. Jicho lipo, husda zipo. Kwa hiyo mtu akiona neema kwa ndugu yake amwombee baraka.
Allahumma barik lahu, Allahumma barik alayhi, hivyo. Bali hata mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha raa ahadukum min nafsihi au malihi au min akhihi, atakapoona mmoja wenu kitu kwenye nafsi yake mwenyewe au mali yake au kwa ndugu yake, akaona mayujibu, jambo ambalo la kushangaza, la kufurahisha sana, la mvuto, falyad'u lahu bilbaraka, aombee kwenye kitu hicho au kwa mtu huyo, aombee baraka. Fa innal aina haqqun, kwani jicho ni jambo lipo. Mmenielewa kina mama? Tuko pamoja? Jambo hilo lipo. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, kama hivyo ndivyo, kama hivyo ndivyo na imeeleweka, tusifanye hayo matangazo namna hiyo. Yaani kuanzia leo weka azma, sio kila zuri lako unalirusha kwenye mitandao. Ukiwa ni mtu mwema, saidia watu, usirushe neema zako kwa mtindo huo. Unadhuru nafsi yako na unadhuru familia yako, unatia jicho mambo yako. Usifanye hivyo. Sasa niwakumbushe na kitu. Kuna njia za kujihami mambo mabaya yasikukute. Kwanza, tuwe na tabia sana ya kusoma zile sura ambazo Mtume alitufundisha. Qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kusomea kwenye viganja na kutemea pu pu pu, ukatemea ukajipangusa. Hii ni kinga sana. Na ukihisi hujielewi elewi, chukua glasi maji, soma Suratul Fatiha, isomee, kunywa, jipake. Sahaba alimsomea mtu Suratul Fatiha akampuliza puliza kule kutemea pu pu na kupulizia, mtu akapona maradhi aliyokuwa yamemkuta. Na hii Qur'ani ni tiba, fanya hivyo, jisomee mwenyewe, upulizie, ujipake. Hata ukisomea kwenye maji ukanywa ni sahihi na kujipaka. Ukiona vitu havikueleweki eleweki, uvielewi namna hiyo, fanya hivyo ili ujitibu. Na ikitokea jambo gumu kidogo hili, lakini kama imetokea mnahisi, hata mwenyewe ukihisi kwamba mimi ndio nimemtizama vibaya au amedhurika, jicho langu limesababisha, kama unahisi hivyo, kuoga, lakini uhalisia kama kuosha. Yaani kuna mtu ndio amemtia mwenzie jicho akajulikana ni yeye, na wako watu wanajulikana wengine. Ikitokea hiyo imejulikana, sasa hakuna namna, japokuwa ni ngumu kidogo mtu kuambiwa bwana ni wewe bwana. Mtume ameamrisha kama imejulikana ni yeye, basi akubali kuosha hivyo, kumsaidia mwenzake. Anaosha vipi? Yanaletwa maji, anaambiwa yule mtu ambaye yeye jicho limetoka kwake kudhurika mwenzie, yale maji yale aingize kiganja chake kwanza, asukutue kama mtu anayetawadha, atemee kwenye kijungu, itaonekana kama uganga hapa leo. Anatawadha, anasukutua kama vile anayetawadha mara tatu vile, atemee kwenye kijungu kile. Akishamaliza mkono wake wa kushoto, akishamaliza kwanza kwa mkono ile ile aoshe uso wake na mikono yake kama mtu anayetawadha, uso na mikono. Akishamaliza mkono wake wa kushoto aoshe magoti yake na maji hayo yote yakingwe kwenye kijungu kile kile, yale ya kuoshea mikono, uso na mikono yaingie kwenye kijungu. Mkono wa kushoto aoshe goti lake la kulia, maji yaingie kwenye kijungu. Mkono wake wa kulia aoshe goti lake la kushoto, maji yakingiliziwe kwenye kijungu. Halafu kama ni mwanamume, manake amevaa kwa mfano kama ni kikoi au ni suruali, atakuwa ndio anayo, amwagie maji huku kwenye mapaja yake huku Amwagie yakingwe vile vile kwenye kijungu. Manake kama ni mwanamke kwenye gauni lake vile vile atamwagia kwenye eneo hili ambalo mtu ilikuwa anavaa nguo kama kikoi, gauni hapa hapa katikati ya kuanzia mapajani kwake mpaka kitovuni kwake, eneo hili anamwagia maji yanaingia kwenye kijungu. Halafu maji yale sasa mtu anayashika anamwagia huyo aliyepatwa jicho kuanzia kichwani yachuruzike mara moja tu, yamwagie yapite kwa mgongoni. Huyu mtu kama amepatwa na tatizo linapona saa hiyo hiyo. Ni zoezi gumu, na mtu kuambiwa atasema mimi mnanifanya mchawi sijui nini, lakini huo ndio uhalisia. Kama kweli jicho limetoka kwake, ameambiwa we bwana fanya, bwana ndugu yako ameumia kwa ajili yako, fanya hivyo atapona. Liliwahi kutokea tukio hilo kwa sahaba mmoja, yuko mwenzake alimtizama kwa jicho baya, alimuona ametoa nguo zake kutaka kuoga pahali joto kali. Alipomwangalia mwili ulivyong'aa akamwambia, ah, kama vile binti aliyekuwa amewekwa ndani kigori. Yule bwana alianguka pale pale ti. Hey, hey, hey. Jamani nini nini? Akaelezwa Mtume. Mtume kumwangalia akasema, mnataka kumuua ndugu yenu nani? Akaambiwa fulani. Vipi we ndugu unataka kumuua ndugu yako namna hiyo? Kwa nini usingemwombea baraka ukasema Mwenyezi Mungu ambariki? Akaagiza ifanywe namna ile uoshaji, watu wafikie mambo magumu hivyo. Tusifanye hivyo, tusijitangaze namna hiyo vibaya. Tunajidhuru, tunawadhuru na watu wetu. Jicho lipo na husda zipo, tusifanye mambo hayo, vinaua hivi vitu. Na hadithi tuliyoizungumza ni kama hiyo, inamuingiza mtu kaburini, inamuingiza ngamia kwenye kijungu. Tuwe makini tusifikie hali mbaya za namna hiyo. Imeeleweka? Kimya. Imeeleweka? Tusijitangaze namna hiyo. Matangazo ya namna hii yanatudhuru. Ndoa zetu tusizifanye sana hivyo. Mabibi harusi wetu tusiwatangaze mno namna hiyo. Mavazi yao kuwaonyesha na kujisifia sana. Watoto wetu kupasi mitihani sana na kufanya mambo vizuri, kuwasifia mno mbele za watu, tunawadhuru. Vyakula vyetu tusivitangaze tangaze sana hivyo, kuvirusha rusha kwenye mitandao ni mambo tunajidhuru wenyewe. Mitandao hii inatuua. Tuwe makini, kuna vitu ni vya kweli vinadhuru ndani ya majumba. Somo hilo kwa ufupi huo, au kama limerefuka mnisamehe, kwa ufupi huo naomba mlichukue. Mwisho niongeze kipengele cha pili cha somo jingine kwa kifupi. Nataka nikuulize swali ambalo ujiulize mwenyewe. Mimi nimefanya nini kuisaidia dini yangu? Hicho kipengele hicho uondoke nacho. Mimi nimefanya nini kuisaidia dini yangu? Kila mmoja aondoke na swali hilo. Yaani wewe sio mimi. Kila mmoja ajiulize yeye, mimi nimefanya kitu gani kuisaidia dini yangu? Dini yako itakuhitaji sana wewe uisaidie. Na Mungu hatokuuliza ambalo huliwezi. Atakuuliza yale yale unayoyaweza tu. Sasa katika unayoyaweza wewe umefanya nini? Yaani uone hasa kwamba hapa na mimi angalau nimefanya kitu. Nakupeni mfano hai. Huu msikiti tulioko hapa ndani hapa, kwa vyovyote wanafaidika watu wengi sana. Ni kweli si kweli? Kweli eh? Na tutakuwa pengine mpaka tumekufa watakuja wengine watafaidika. Kweli si kweli? Lakini pengine chanzo cha msikiti huu ni juhudi za watu pengine wanne watano, ndio chanzo. Wale watu watano walipokaa wakafikiri, wakaumiza vichwa, bwana tunaweza. Walipoanza hawawezi peke yao, lakini si wameanza. Walipoanza watano wale, utakuja stukizia wameingia na wengine na wengine na wengine, 10, 15, 20, hao huo tunafaidika leo watu wangapi?
Sasa na wewe pengine wewe na mwenzako mmoja tu mnaweza mkawa mna jambo mkalifikiria jambo zuri la kusaidia dini yenu, lakini mmelianza nyinyi. Sasa kila mmoja afikirie, mimi nimefanya nini katika kuiendeleza dini yangu? Wewe uumie kichwa. Kama hujafanya kitu, kaa na mwenzako mjadili pamoja. Hivi mimi na wewe hatuwezi tukafanya kitu fulani? Ah, mbona kigumu hicho? Je, tukiwa sisi ndio waanzilishi, hawawezi wakaja na wengine? Inawezekana. Tuanzishe. Pata ushauri kwa mtu yule unayemwamini. Mmepata ushauri au hatuwezi kufanya kingine? Je, kusaidia kwenye ambacho kipo? Kusaidia kwenye ambacho kipo. Nakupa mfano hai. Kuna bwana mmoja alikuwa ametaka ushauri, ana kiwango fulani cha hela, anasema nataka nifanye kitu mimi katika sadaqatin jaria, lakini na mimi niwe nimeifanya, nichimbe kisima. Nikamwambia kwani kiwango chako kinafika kiasi gani? Akanitajia. Nikamwambia kwa mfano unaweza ukachimba kisima kikawa kweli sadaqatin jaria, lakini kikikwama, na visima vinaweza vikachimbwa vingine vikawa virefu vikahitaji mashine, mashine ile ikawa hakuna nini, kikaachwa. Ah, sasa nifanyeje? Nikamwambia ukiona unaweza kukifanya na kikikwama ukaweza kuendeleza mpaka akatokea na mtu mwingine akakusaidia, anzisha. Lakini kama unaona kitu chako huwezi kukianzisha peke yako, sio lazima uanzishe cha kwako peke yako. Viko vilivyoanza vimekwama, kwa nini uendi kwenye hicho ukakiendeleza? Kama nini? Nikamwambia ziko madrasa ngapi ambazo tayari zimekushaanzishwa zinayumba yumba kwa sababu tu walimu hawapati mshahara vizuri. Ah, kweli. Kwa hiyo kwa nini usiingize kwenye nani yako? Itakuwa sadaqatan jaria. Ndiyo, si umeingiza mwalimu ameweza kusoma. Ah, lakini si itakuwa posha ile imekuwa imetumika alafu imekwisha. Imekwisha, lakini umemfanya mwalimu amesomesha watu wangapi? Yupo pale umemdumisha, na mwingine anakuja anamdumisha, na mwingine anamdumisha. Kwa hiyo viko vitu kama hivyo. Sasa we fikiri, mimi nimefanya nini? Kuna boksi za chaki kwenye madrasa. Kuna wakati mwingine kuhamasisha hata mfuko wa pipi tu ukawapa wanafunzi, ukawapelekea walimu, ukaambia nimeleta mifuko yangu mitano ya pipi hii, nataka mwalimu anayeulizwa swali akijibu mwanafunzi, mwanafunzi akiulizwa swali akijibu mpe pipi. Mwanafunzi akipewa kazi akimaliza apewe pipi mbili tatu. Hayo ni mambo makubwa kweli na yanawafanya wanafunzi wanadumu madrasa. Sasa mimi nimefanya nini? Wewe limekaa vizuri hilo kichwani? Niishie hapo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, laqad ballaghta wa addaita wa nasahta. Allah kuhifadhi shekhe wetu. Kina mama, nadhani mada aliyozungumza shekhe kwa muda wa lisali moja na inatosha kabisa kuzungumza kwa lisali moja. Binadamu ana tabia ya kuhifadhi kumbukumbu, almost kitu kikizungumzwa kisizidi lisali moja, na ndio maana vipindi vya darasani ni dakika 45, kipindi kimeisha, anaingia mwalimu mwingine. Kwa hiyo ukifundisha kile kile kwa masaa 4 itakuwa ni fujo, na shekhe ni mwalimu anazingatia hilo. Kwa hiyo amezungumza kwa muda wa lisali moja, na ninyi ni wanafunzi mliokuwa mkisikiliza kwa makini kabisa. Naomba sasa baada ya mada hii kama kuna yeyote ambaye hajaelewa jambo, anataka ufafanuzi ndani ya mada husika ama nje ya mada, lakini shekhe ndio yuko hapa, yuko tayari kujibu maswali yote. Ninyi mlofika ndio mlopata bahati ya kumuona shekhe uso kwa macho, huwa mnamuona na mnamshuhudia kwenye vyombo vya habari. Naomba sasa Shekhe Kombo, kwa ridhaa yako, kina mama watakuwa na maswali, na nadhani mmeandika eh? Yeyote aliyoandika swali lake lije hapa mbele tulisome. Naomba yuko binti anaitwa Muzna, yeye apite huko akusanye haya maswali ayalete huko, maana kuileta hii maiki mpaka huko haifiki. Lakini kuna swali hapa.
Wewe atakuwa ameuliza mwenyewe Sheikh. Sheikh, kuna swali hapa. Anasema iko nje ya mada. Mimi ni mume, sio nilikuwa najiangalia hapo waume wako wapi, kumbe tuko hapo hapo. Mimi ni mume, nina wake wanne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nikamwacha mmoja katika hao wanne. Swali langu, je, naruhusiwa na sheria kuoa mke mwingine hapo au mpaka mke yule niliyemwacha amalize eda?
Ndio hilo alilojibu, ndio hilo hilo ameliuliza la pili. Huyo anauliza huku anajua huyo.
Ndio hili. Basi. Je, na hapo na mimi nitakaa eda ya kuacha mke?
Hebu
Maswali mengine naomba.
anachokusudia huyu mtu aliyekuwa na wake wanne, amemwacha mke mmoja. Yule mke aliyemwacha, kwa kawaida yule mke haruhusiwi kuolewa na mtu mwingine mpaka amalize eda. Manake bado yuko kwenye dhima yake. Kama ambavyo haruhusiwi kuolewa yule, na yeye haruhusiwi kuoa. Kwa hiyo wote wako kwenye eda kwa kipindi hicho. Hata kama mwanamume akai eda, lakini kwa hilo manake naye yuko kwenye eda hivyo hivyo, haruhusiwi naye kuoa mpaka mwenzake amalize eda. Kwa hiyo nilisema kwamba huyo aliyeuliza labda amewaulizia watu, inaonekana kama anajua. Haruhusiwi kuoa mke mwingine kwa sababu wake zake walikuwa ni wanne. Huwezi ukaongeza mwingine wakati yule kuna fursa ya kuweza yeye kumrejea. Haruhusiwi kuolewa na mtu. Imekaa vizuri? Naam.
Swali mashallah limejibiwa vizuri, na naomba barua zilizopo zilete hizi. Tuende na muda, tuna kongamano lingine, msikiti wa barabara ya kwanza, Sheikh ataenda kuongea kule. Leta hizo karatasi, na ndio maana tuliwaandaa mapema. Maswali hayo yaandaliwe mapema, ya nje ya mada, ndani ya mada, ili Sheikh ajibu haraka tuweze Nipo nje ya mada, sawa. Nauliza, je, kama kijana ameoa, yani kufunga ndoa, na binti akiwa mjamzito, je, ndoa inaswihi?
Kabla sijajibu, na kwa nini aoe mwanamke mjamzito na ambao sio wajawazito wapo? Kwa nini aoe mjamzito wakati wapo ambao si wajawazito? Kwa nini?
Kampenda, kampenda tu kampenda hivyo kwa mwanamke.
Kampenda huyo mjamzito. Sasa huyo mjamzito ni mimba ya nani kampenda yeye? Na kwa nini iwepo mimba ya kwake kabla hajaoa? Kwa nini iwepo mimba kabla hajaoa halafu ndo hajaulize maswali hayo kuoa mwanamke mjamzito? Manake maswali haya yanakuja sana kwa kurahisisha maisha tulionayo, ambayo ni maisha ya kumpinga Mungu kijeuri jeuri. Weka mimba halafu utaoa. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Hairuhusiwi kuoa mwanamke mjamzito, hairuhusiwi. Ye anachouliza, je, ndoa itasihi? Tusitafute ndoa kusihi tu, tusitafute ndoa kusihi. Kwa nini aoe mjamzito? Kwa sababu mtu akioa huwa anataka utulivu kwenye ile ndoa, ndivyo sivyo? Na miongoni mwa utulivu ni watu kukutana kinyumba, ndivyo sivyo? Sasa hairuhusiwi kwa mwanamke mjamzito watu wakutane kinyumba wakati yeye ni mjamzito kwenye mimba ya mtu mwingine. Anasema yeye mimba ni ya kwake. Ya kwake vipi? Hakuoa.
Amejuaje kama ya kwake?
Yeye hakuoa, atasemaje mimba yake? Kwa hiyo hairuhusiwi, kwa sababu hawa watakutana kinyumba na kumwagilia maji kwenye shamba la mtu mwingine, hakuruhusiwi. Hakuna ruhusa hiyo. Watashindwa kuishi, watapata dhambi nyingine. Akae mwanamke ajifungue, akishajifungua tena wahusiwe kutubu, wahusiwe kutubu. Akishajifungua atafunga ndoa. Lakini kurahisisha hivi ili afunge ndoa halafu waendelee kukutana tena kinyumba, amwagilie maji ya shamba la mtu mwingine, hairuhusiwi.
Anasema sio mtu mwingine, ni nani? Ni yeye. We ulioa, we ni mtu mwingine, tuna huyo mtu mwingine. Imekaa vizuri? Haya, eleweka.
Asante sana, wanasema imeshaeleweka hiyo. Huyo alikuwa anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, tunaomba ukipata wasaa utuambie mada ya ndoa ni mtihani, tuwe wakina baba na tuwe wakina mama. Ulikuwa ni ushauri, sio swali. Swali lingine, je, mwanamke akiwa amejifungua kwa operation akapewa masharti na daktari kuwa akae kwa muda fulani, je, akiwa hajafikisha huo muda akabeba ujauzito akafika maamuzi ya kutoa ule ujauzito kwa kuogopa daktari alisema akae miaka 3, je, hukumu ya hilo ipoje?
Hukumu ni kwamba kama ilikuwa kwa mimba hiyo kuna madhara yanayojulikana kikamilifu, imma kwa huyu mwenyewe mwenye kubeba au mtoto huyo hata akizaliwa inajulikana kwamba kuna madhara haya. Kwa hiyo mimba hiyo ruhusa ya kutoa inapatikana kwa maana hiyo. Lakini kama aliambiwa hutakiwi kubeba mimba, manake utakuwa mdhaifu tu, utakuwa hivi, hiyo mimba hatakiwi kuitoa. Lakini kama imethibitishwa kwa kipindi hiki huyu akibeba mimba ni madhara haya, na yatatokea kweli madhara hasa kwa mama mwenyewe, basi kuepuka madhara haya ambayo yatatokea, ruhusa ya kutoa inapatikana kwa hilo. Lakini kinyume cha hivyo, kwa uoga uoga tu wa kuogopa maisha, ruhusa ya kutoa hakuna. Wallahu a'lam.
Jazakallah khair. Anasema kuna kinga zinafanywa na baadhi ya kina mama kwa watoto wao, mfano kuwavisha hirizi, kuwalaza na vitu chini ya vichwa vyao na kuwapakaa madawa. Je, Uislamu unasemaje?
Swali limesikika. Kinga tulikwisha fundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alikuwa akiwashika Hasan na Husaini akisema, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wahama wahama wa min kulli ainin lamma. Anawaombea Mtume wale na kukingeni kwa majina ya Allah, kwa matamshi ya Allah yaliyokamilika. Akukingeni Allah na shari ya shetani na kila mnyama mbaya au mdudu na jicho baya. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa hizi dua na sisi tuzishike, ili mtoto wako umshike, umwambie, useme kwa Allah, uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama, namna hiyo. Na hizo zinapatikana katika Hisnul Muslim, kitabu kidogo tu Hisnul Muslim zimo. Kwa hiyo tuwe tunawakinga hivyo. Ama kuwakinga kwa hirizi ni kosa, kuwawekea vitu kwa chini ya mto hayo ni makosa, hakuna ulinzi wa namna hiyo. Ama kuhusu kuwapaka dawa fulani, dawa zinaruhusiwa. Inawezekana ni dawa fulani ambazo pengine zinaondoa joto, zinaondoa upele, zinaondoa vitu fulani fulani, hizo zinafaa. Wengine wanasema mtoto anafungwa mvuje, kitambaa kina mvuje
Na kitovu cha mtoto anafunga.
Anafungwa kitovu,
Kitovu chake kile kinyama chake na mvujo anafunga kwenye kitambaa.
mvuje mbali, kitovu pia.
Yeah?
Wengine anasema kwamba na kitovu kinachukuliwa, anafungwa mtoto kwa ajili ya kinga. Kitovu hakina kinga yoyote, uongo tu, hakiruhusiwi. Mvuje ni tiba. Kama amefungwa mvuje ni tiba kwamba yule mtoto mara kwa mara anaunusa ule mvuje, anapokuwa akioga yale maji ya mvuje yanatoa harufu. Kwa hiyo ni tiba kwa njia ya kunusa ule mvuje, inaruhusiwa kwa sababu mvuje ni tiba kwa kuunywa na kunusa pia ni tiba. Kwa hiyo ule mvuje anaofungwa sio hirizi, ni kwamba ni tiba kwa namna wanaoijua wazee, njia ya kunusa kwa degedege inawasaidia watoto kwenye hilo. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kusema kwamba ni uchawi au ni shirki, lakini huo hicho kitovu Hicho kitovu ni mambo ya kufikirika.
Asante sana, nadhani muulizaji atakuwa ameshapata jibu, lakini tulipata faida kwa wote. Shekhe, kuna mwanamke mumewe ameondoka tangu mwaka 2023, miaka miwili sasa hivi, kwenda kutafuta maisha. Mwanzo walikuwa wanawasiliana, baadaye ikawa hakuna mawasiliano, hata matumizi tena hakuna. Mke akaenda kwa mshenga na shekhe aliyemfungisha ndoa. Mume yule alipoulizwa na shekhe alijibu, mke ajiongeze, yeye ana akili timamu. Mpaka sasa mume hajarudi nyumbani kwa mkewe. Je, hapo ndoa bado ipo?
Swali kama hili sio la kujibiwa hapa, ni swali la kupelekwa kwa kadhi. Lichukueni swali hili mlipeleke kwa kadhi, ili kadhi akuulizeni namna ya kupatikana yule mume, mawasiliano yake, namna ya kupatikana mshenga yule bwana aliyewafungisha ndoa, mashahidi kuwa wapo. Halafu maswali yatakapokuwa yanaulizwa mpaka yatakapofikia kama mume huyo amepatikana, uko uwezekano wa kuelekezwa na mwanamke kuelekezwa. Ikishindikana, kadhi amepewa uwezo, kama mwanamume ni mtata akamjua, anao uwezo hata wa kuivunja ndoa hiyo kwa mtu mtata. Kwa hiyo hilo lipelekwe kwa kadhi, halijibiki hapa, majibu hayatoshi.
Mashaallah. Kwa hiyo karatasi naitunza na kadhi alikuwepo hapa, bahati amepata dharura, anakwenda kushughulikia pia tatizo kama hilo hilo. Kuna mtu ofisi zake ziko Soweto pale, na ametuomba udhuru, ameenda kwa ajili ya kushughulikia kesi zenye sura kama hizo.
Na ofisi zake zinajulikana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, kwa mfano unaishi na mwanaume ambaye haswali na hakuhudumii kwa chochote kinachohusiana na mke, na pia watoto wake hawahudumii, yaani halipi kodi ya nyumba wala hatoi matumizi. Kwa kifupi, anatoa matumizi akijisikia na asipojisikia hatoi. Je, nikidai talaka napata dhambi?
Jibu kama ni kweli hivyo, ukidai talaka upati dhambi, lakini kabla ya kudai talaka, si unaye walii? Kadhia yako ungeifikisha kwa walii wako kwamba huyu anafanya hivi, hatoi matumizi. Huenda akaitwa akapewa nasaha akaongozwa, na kama anatoa huduma kwa kujisikia, bado inatakiwa kesi yako ifikishwe kwa kadhi vile vile, ili yule mtu aitwe. Na watu wa namna hii pia hata kushtakiwa inaruhusiwa, ili pesa yao idaiwe pahali fulani, upewe. Yale madawati yaliyopo yale ni kumbana mtu mkaidi kama hivi, kama pesa anayo inatolewa kule, alafu unapewa pesa yako. Kwa hiyo vitu hivi usikae navyo kimya peke yako peke yako. Mwanamke, mweleze walii wako, aitwe, apewe nasaha. Ni mbabe anashtakiwa, sehemu za nguvu ambazo ziko mpaka za dola za kumfanya achukue matumizi apeleke pale alafu uyapate, zipo pia za kusaidia, kwa sababu kuna wakati mpaka watu wengine watumiwe nguvu. Kwa hiyo zipo sehemu za nguvu pia ya kiserikali pia, kwamba huyu bwana pesa yake itapatikana, lakini ni baada ya kusikilizwa. Kwa hiyo sio kutoa majibu tu sasa hivi. Jibu lako ni kwamba kama ni kweli hivyo anavyofanya huyu bwana, na ukawa umechoshwa na ndoa hiyo, ukidai talaka upati dhambi, lakini anaweza hata talaka pia asikupe hivyo hivyo akawa msumbufu. Kwa hiyo mshtaki kwa walii wako na kwenye vyombo vinavyohusika kwa kadhi, ili afuatiliwe jambo lake, mpate suluhu nzuri ya kudumu. Hilo litasaidia zaidi.
Jazakallahu khairan. Maswali yamekuwa mengi, naona kina mama sasa wameamua kufunguka. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakina mama wengi 90%, kaweka na asilimia kabisa, tunajikinga na vijiti, sindano na kadhalika, yani mambo ya uzazi wa mpango, kwa kuhofia mimba, mtoto mdogo. Vipi hukumu ya wanawake hao wanaojikinga na vitu hivyo, na hakuna kinga ya Kiislamu ukiachana na vijiti, sindano na vidonge? Kuna kinga ya Kiislamu ya uzazi wa mpango?
Huyu anakusudia uzazi wa mpango. Mimi nilikuwa nafikiri anataka kuuliza uzazi wa mpango unajuzu au haujuzu, unaruhusiwa au hauruhusiwi. Uzazi wa mpango kuruhusiwa, kwanza unaruhusiwa ikiwa lengo ni kuweka gepu zuri la mtoto wa kwanza mpaka mwingine, gepu zuri tu la kupata muda wa kunyonya vizuri na huduma vizuri ili upate mtoto wa pili, sio kuogopa umaskini. Lakini kama mtu uzazi wa mpango anaupanga kwa kuogopa umaskini, mtoto ameshafika miaka 3 4, hataki kuzaa mwingine, na ndio hapo achomwe sindano afanye nini? Uzazi wa mpango namna hiyo si halali. Kwa kuogopa umaskini si halali. Watu wanatakiwa wafanye kazi kwa bidii, wasiogope umaskini. Ama njia ya uzazi wa mpango ni ile ambayo haitokuletea madhara. Kama hiyo unaoisema haileti madhara, uzazi wa mpango unaruhusiwa, lakini uwe lengo sio kukimbia umaskini. Lengo ni kuweka gepu zuri la mtoto wa kwanza mpaka wa pili, asiwe mtoto hakunyonya sawa sawa. Kwa hiyo unaruhusiwa huo wowote ambao hautoleta madhara. Sasa yameuliza kwa njia ya Kiislamu. Kwa njia ya Kiislamu uliokuwa huko kipindi hicho ulikuwa ni mtu kutomalizia shughuli yake ndani tu, ndio uliokuwa upo. Lakini nao pia kama lengo ni kuogopa umaskini hauruhusiwi. Kwa hiyo tatizo kwanza ni usiwe unafanya uzazi wa mpango kwa kukimbia umaskini. Iwe lengo ni kufanya gap zuri la mtoto wa kwanza mpaka mwingine, wa kwanza anyonye vizuri, awe na afya vizuri, upate mtoto mwingine. Kwa hiyo masuala ya vijiti na nini mimi siyajui hata yanafanywaje hayo, yakiwa hayaleti madhara, hayaleti madhara na yanafanya kweli, lakini lengo ikawa sio kukimbia umaskini, yatakuwa yanaruhusiwa. Kama yanaleta madhara hayaruhusiwi. Kama haya watu wanaochoma sindano na vidonge vidonge wanadhurika au hawadhuriki? Wananenepa kweli, wana matumbo mpaka yanafika magotini. Ada zao zinakuwa mfululizo, wakati mwingine mfululizo. Kwa hiyo madhara hayo, ada haijulikani. Kwa hiyo madhara hayaruhusiwi kwa namna yote. Wallahu aalam.
Asante sana Sheikh.
Huwezi kumaliza zote hizo.
Hizi za haraka haraka tu zimeisha. Huko tena marufuku kuleta maswali. Hivi hakuna njia nyingine ya kusafisha kijicho? Kama imeshindikana kwa muhusika, safisha kijicho. Ni za haraka haraka.
Ni kumuomba Allah, kusoma zile zile kinga tulizozisoma muawidhati, umuombe Mwenyezi Mungu Allah akukinge au akuponeshe, kwa sababu zile zile ndio zilizoletwa kuondoa husda pia na kuondoa uchawi. Mtume sallallahu
Hiyo haikusuihi na tunafanya dhambi.
hapa sijasema ndoa haiswihi, sikusema hilo, nilisema hairuhusiwi. Neno hairuhusiwi na haiswihi ni vitu viwili mbalimbali. Kitu kinaweza kikaswihi lakini unapata dhambi ukikifanya, lakini kimeswihi. Ndoa imefungwa, imekuwa ndoa kweli, masharti ya ndoa yametimia, lakini wenye kufunga ndoa hiyo watapata dhambi. Dhambi yenyewe ni ipi? Walifunga ndoa huku wakaendelea kukutana kinyumba kipindi kile, hiyo ndio dhambi. Ama watoto wengine wakizaliwa, si inakuwa ni watoto wa ndani ya ndoa. Kwa hiyo wamuombe msamaha Allah kwa dhambi ile iliyofanyika, sio kwamba ndoa haiswihi. Sikusema hilo, nimesema hairuhusiwi. Kuruhusiwa na kuswihi ni vitu viwili mbalimbali.
Jazakallahu khaira. Kwa hiyo mama, endelea na ndoa yako, hakuna ndoa nyingine tena hapo. Cha msingi utubie tu na utubu taubatan nasuha, lakini hiyo mimba usiitoe na ndoa usimtafute shekhe mwingine wa kukufungisha, ilishaswihi tayari.
Kutubu,
Je, husda yaweza pia kusababishwa na nia ya mtu?
ruksa,
Yaani husda yaweza pia kusababishwa na nia?
husda.
Husda.
Husda,
Husda.
husda kuweza kusababishwa na nia ya mtu. Hayo maneno hayo alikuwa anahitaji mtu mwenyewe anauliza na yeye anaulizwa. Nia ya mtu vipi? Anakusudia kuhusudu. Husda ni yale matendo yanayofanyika kwa mtu, akiyafanya awe amekusudia au hakukusudia, lakini hayo matendo yenyewe ni ya hasad. Kwa mfano, fulani anataka kwenda kusoma, Mimi natakiwa nitie saini cheti chake ili apate kwenda kusoma. Mimi nakataa tusimtilii saini. Nikiulizwa kwa nini? Ah, basi tu. Sasa nikiwa nimekusudia sijakusudia, hiyo ni husda, sio husda? Kwa hiyo husda zinaweza zikafanyika kwa namna yoyote ile, kimatendo, king'ang'anizi, na kwa wakati fulani ndani ya nafsi ya mtu kutamani neema ya mtu iondoke au mtu asipate neema hii. Hizo ndio husda zenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe uliuliza utaangalia ni nia au ni vipi, utapata majibu wewe mwenyewe. Mimi sitaki neema hii aipate huyu, au huyu ameipata iondoke. Hizo ndio husda ziko katika sura hiyo, ni kutamani neema ya mtu asiipate au iondoke. Ndio husda zenyewe hizo.
Jazakallahu khaira Shekhe, tumekutwishwa maswali mengi lakini yamebaki matatu, naomba tumalizie.
Wewe tu kuchelewa, tutachelewa pamoja.
Asante. Je, ni mambo gani ambayo yanaikaribia zinaa hasa kwa upande wa mabinti zetu?
Yanaikaribia
Ni mambo gani ambayo yanaikaribia zinaa?
kukaribia zinaa. Cha kwanza kwa wanawake ni kujitokeza ukaonyesha uzuri wako. Kubwa hiyo ndio aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambia waumini wanaume na wanawake wote wainamishe macho chini, lakini wanawake wakaambiwa wasidhihirishe mapambo yao. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachosogeza zinaa ni mwanamke kuonyesha mapambo yake katika umma kwa namna yote ile. Akionyesha mapambo tu, imma kwa sauti yake au kwa perfume aliyojipaka, au akayaonyesha kwa mavazi yake au kwa kutembea kwake, vyote hivyo, namna yote ile ya kuonyesha nani uzuri wake, mapambo yake, hiyo ndio inayomsogeza kwenye zinaa haraka sana. Kwa hiyo mapambo yasitiriwe, na ndio maana Mungu akazungumza sana kwa surati Nur, wanawake wasidhihirishe mapambo yao, mpaka kuna mapambo yaliyotajwa namna ya kutembea tu, asije akadhihirisha vilivyomo ndani kwa kutembea kwake. Wasipige miguu yao ili kudhihirisha yaliyomo ndani kwa mapambo yao. Kuna wanaovaa vikuku kuvigonga vile chini vikalialia. Kuna mwingine anavaa vazi jepesi alafu akatingisha miguu ili iweje? Ana vibrate yani. Si ndio hivyo eh? Au sikueleweka? Wako mbali hawakunielewa. Wanagonga gonga miguu alafu wamevaa mavazi mepesi.
Kuna mvutano gani?
Limeeleweka hilo? Mavazi mepesi alafu mtu anagonga gonga miguu. Sinafahamika? Hayo yote ndio mambo yanayosababisha zinaa. Na sasa hivi kujirusha kwenye mitandao.
Sheikh Kheri Mseti hapa.
Sasa hivi kwenye kujirusha kwenye mitandao, bado makaratasi mnaleta, basi tena muda umekwisha.
Muda umeisha, muda umeisha. Muda umeisha, tumeyapokea tu.
Kujirusha kwenye mitandao, kila urembo ulionao ukaurusha, ni kujisogeza kwenye uzinifu. Wallahu aalam.
Shekhe, mfano mtu anasumbuliwa na mashaitani, akaenda kwa shekhe akampa maji yaliyokuwa na rangi wanaita kombe, lakini ameandika aya sahihi kwenye karatasi, inajuzu au haijuzu?
Maswali marefu, somo zima hayo. Hayo maswali yao mlikuwa muwaulize mashehe wenu kwenye darasa zenu ili mpate majibu marefu, majibu ya kujibu chap chap hivi, inafaa haifai. Naweza nikasema haifai, akaja mtu akauliza tena, ilikuwa kunaandikwa vitu hivi, kuna dalili hii na hii na hii, yatakuwa mambo marefu, badala ya kuwaunganisha yanawatenganisha. Na sipendi kuja kuwasomesha kitu nikawaacha mjini mumetengana. Nilikuwa napenda nikiondoka muwe mmeshikana. Na hayo mambo ya makombe nyinyi mnayajua na madarasani kwenu yapo. Kwa hiyo kwa kifupi nikwambie, yako yanayofaa, yako yasiyofaa.
Mashaallah.
Hizo mlizouliza kwa namna hiyo mliouliza, yako maandishi au usomaji unaofaa kwenye maji na uko usiofaa. Ule ambao umeingia shubha yoyote ya kukupelekea kwenye ushirikina haufai.
Ule ambao umekaa vizuri, hakuna ushirikina ndani yake, ni usomaji unaofaa kwenye hayo maji,
Jazakallahu khaira. Swali la mwisho kabla la mwisho, mtu amelala usingizini akaoteshwa, nenda kachimbe mzizi fulani ni dawa, ukaenda kuchimba huo mzizi ukampa mtu akanywa akapona. Je, hiyo inahesabika ni shirki?
sio shirki. Kama umeota mzizi fulani ukauona, sio shirki. Lakini muotaji mwenyewe, isije ikawa huyu muotaji ana itikadi ya kwamba kuna majini wake wanamuonyesha dawa. Kama kuna majini wake wanaomuonyesha dawa, hiyo itakuwa ni shirki, kwa sababu hatuna mahusiano hayo ya kuwa majini waje watutibu sisi. Hakuna kazi hiyo. Ukimwona jini amekusogelea kukuonyesha dawa, anakupeleka kwenye shirki taratibu. Kama mtu alilala tu wala sio mtabibu, akaota mti fulani huu hapa, na aliyemuotesha hamjui, amekuja mzee hata hamjui, anamwambia hii ni dawa ya tumbo, akaenda kuangalia mti kweli, akauona ni dawa kweli, watu wakinywa wanapona. Hiyo sio shirki. Wallahu alam. Kwa hiyo muotaji asiwe tangu mwanzo kuna majini.
Asante sana. Tusiwadhulumu hawa waliouliza, wataondoka na kinyongo. Shekhe, naomba kujua mfano, mwanamke ni mjamzito hakufunga Ramadhani iliyopita na akajifungua na hakufunga hiyo Ramadhani wakati anajifungua, anaweza kutoa sadaka kufidia ile funga zake?
Ngapi sasa?
Mbili.
Funga mbili. Funga mbili afunge taratibu. Funga mbili anaweza kufunga taratibu. Si anafunga kidogo dogo huku anapumzika. Anafunga, anapumzika, anafunga, anapumzika. Lakini kama imekuwa mimba zimekuja kama 5 6 mfululizo, atatoa sadaka. Lakini mbili tu mtu unaacha. Na ruhusa ya kufunga taratibu fi min ayamin ukhra ipo kwa siku zinazokuja ndani ya mwaka mzima, kufunga siku moja ukapumzika, ukafunga tena nyingine, ukapumzika, ukapumzika tena, ukafunga mpaka ukazimaliza. Uwezekano upo.
Asante sana. Swali la mwisho, kama jirani amekuletea chakula cha sikukuu ya Krismasi au Pasaka, je, inafaa Muislamu kula chakula hicho?
Hivi niwaulize kweli, hamjawahi kuwauliza mashehe wenu maswali haya? Kuweni wa kweli, hamjawahi kuuliza hata mara moja hapa Mbeya maswali haya? Sasa nini mnataka kunigonganisha na mashehe wenu? Msiseme leo amekuja Shekh Kombo tunamuuliza hilo. Mkimuuliza alafu amewajibu kinyume na shekhe wako huko, mnakwenda kugombana. Mshawahi kuuliza, kila mwaka yanaulizwa haya haya. Kwani wewe lazima ule chakula hicho? Vyakula vimekwisha. Hicho ndio kitamu sana. Mbona mjibu? Hicho ndio tamu sana. Basi achana nacho, shida ya nini sasa?
Mashallah shekhe, ili kukupumzisha, kuna mama kauliza swali lake very technical, sijalielewa, labda tumruhusu sasa aweze kulielezea mwenyewe. Ni kwa namna gani mwanamke anaweza kuishi kwa mujibu wa dini huku akifanya maendeleo ya kiuchumi na kijamii?
Mwanamke ana ndoa au hana ndoa?
Huyu atakuwa na ndoa.
Ana ndoa eh? Mpaka iwe tujue na hilo. Ndio maana tunapenda maswali yawe yanaulizwa, nyinyi mnaogopa bure, mnaandika.
Huyo mama hebu aulize tumpe.
Ana ndoa au hana ndoa? Hana ndoa. Kama hana ndoa, ilikuwa anaweza kufanya shughuli zake za kijamii ambazo zitakuwa hazimchanganyi ovyo ovyo na wanaume, zote zile ambazo anaweza kuzifanya bila mchanganyiko wa ovyo ovyo, katika mali ambazo mwanamume pia anaweza kufanya mali zake kuzitumia kihalali, zote ambazo mwanamume alikuwa anaweza kuzifanya kwa mali zake na yeye anaweza kufanya kwa mali zake bila ya ule mchanganyiko wa kifaragha faragha. Lakini kama ni kukaa kwenye ofisi yake, wanakuja wateja na akahudumiana nao na akawasikiliza, akafanya kazi hata kama ni za mamilioni, ruhusa hiyo anayo, na ataendesha dini yake kwa mujibu ilivyomwamrisha, kwenye mavazi, kwenye kuswali kwa wakati, kutoa sadaka, kutoa zaka, vyote avifanye kama ambavyo anafanya mwanamume, na mwanamke hajakatazwa kufanya. Na kama ana mume, Hiyo mikataba yote hiyo sharti kwanza yeye na mumewe wawe wameridhiana. Kama ana mume, shughuli hizo zote sharti mumewe awe amemruhusu. Kama hana mume, anayo ruhusa ya kufanya yale ambao wanaume walikuwa wanaweza kufanya bila ya mchanganyiko holela. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.